Nataka nizungumze kwa sisi viongozi, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukilaumu sana vijana wetu. Tunalaumu vijana wetu, tunalaumu GEN-Z, tunasema GEN-Z amekosa adabu, tunasema nini? Munisikize kabisa. Alafu sisi tunajiita waheshimiwa. Tunakuja kwa jukwaa kama hii tunaongea, lakini matamshi yetu hayana heshima. Matamshi yetu hayaonyeshi heshima kwa taifa, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa jamii zetu, kwa Wakenya na kwa kitaifa. Sasa mimi nataka niweke challenge kwa viongozi wenzangu. Kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu yule GEN-Z. Tunaelewana? Kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule GEN-Z? Ukisimama kwa jukwaa hapa alafu unasema tuibe kura ndio Mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu?